Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Istiqama Swahili TV, karibu tena kwa siku nyingine, kwa mara nyingine katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kama ilivyo kawaida kinakukutanisha na munshidin mbalimbali wa Kitanzania. Alkadhalika lengo ni kuweza kuelimika kupitia kazi zao za sanaa, kupitia nashidi hizi, lakini pia kuweza kuburudisha nafsi, ikiwa nafsi kawaida ni kutamani sana sauti nzuri, alkadhalika nafsi utamani sana vitu vizuri vizuri ambavyo bila shaka tunaviona katika dunia hii. Basi nasi hapa Istiqama Swahili TV tunaona kwamba kuna haja ya kuweza kuendelea kukuletea vijana wetu hawa mbalimbali ambao wanatoa nashidi hizi mbalimbali kwa lengo la kuweza kuelimisha umma wa Kiislamu kupitia nashid, lakini pia kuweza kuburudisha Waislamu na kuweza kuwatoa katika mambo ambayo au burudani ambazo zinafahamika kwamba ni burudani lakini hazipo katika uhalali kwa mujibu wa sharia yetu ya Kiislamu. Na kama ilivyo kawaida, kabla ya kwenda mbali zaidi, tukusihi ama tuendelee kukuomba kusubscribe channel yetu hii, hali kadhalika kuweza kushare na kulike, na kama utakuwa na maoni yoyote basi unaweza kutuachia katika comment hapo na tutaufanyia kazi ujumbe wako na saa zako inshallah. Na kama ilivyo kawaida, mimi mtangazaji wako ni Said bin Musa, na inshallah leo hii tutakuwa naye hapa kijana wetu ambaye utamfahamu, utamuona na pia utamtambua kwa majina yake na kazi gani ambazo yeye ameshazitoa tayari katika fani hii au katika kazi hii ya nashid. Mgeni wetu kwa leo ni kijana huyu, mimi namfahamu kwa jina moja tu, anaitwa Mahad, lakini tutapata kuyajua majina yake kwa undani zaidi, kwa urefu, hali kadhalika pale ambapo anaishi, mtaa gani, na masuala mengine ambayo yanashabihiana au yanafanana katika kipindi chetu hiki cha Nasheed Zetu. Nimkaribishe basi mgeni wetu hapa, kijana wetu akusalimie, na baada ya hapo inshallah moja kwa moja sasa tuingie katika lengo la kipindi. Karibu sana shekhe wangu katika studio zetu za Istiqama Swahili TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana. Tunakufahamu sana kwa jina moja la Mahad, lakini sijui kwa yale majina kamili, majina rasmi ambayo wazazi wamekupatia ni yapi?
Yeah. Kwa jina kamili naitwa Mahmud Hassan Ali. Kwa jina la Mahmud Hassan Ali.
Mahmud Hassan Ali. Mashallah.
Hilo ndio jina langu kamili ambalo nimepewa na wazazi wangu. Lakini kwa jina la kutumia kwenye anashid natumia Mahad.
Ndiyo. Mahad.
Ndio.
Na watu wamekufahamu kwa jina la Mahad kwa sababu ndilo ambalo umewazoesha, lakini sijui kwa nini nimekuja Mahad.
Ndio. Mahadi ni ufupisho wa jina langu. Jina langu ni Mahmud Hassan Ali. Kwa hiyo ma nimechukua kwenye Mahmud na ha nimechukua kwenye Hassan. Kwa hiyo ikawa Maha, lakini ili kulika jina likae uzuri zaidi nikatia na D, kwa hiyo ndio ikawa Mahadi.
Okay.
Kwa hiyo Mahadi ni jina langu, ni ufupisho wa jina langu.
Ala. Okay. Haya, umeweka kibwagizo kule.
Ndio.
Haya, ni mtaa gani ambao unaishi?
Mimi kwa sasa hivi naishi Mwanakwerekwe pale.
Mwanakwerekwe eh?
Mwanakwerekwe makaburini, ukiingia ndani kidogo hivi njia Magogoni ndio napoishi pale.
Mashallah. Haya, shukran sana. Basi kijana wetu Mahad, karibu sana katika kipindi chetu hiki kwa lengo la kuweza kufahamu mengi zaidi kutokana na wewe na kile ambacho unakifanya katika nashidi hizi. Na kwa upande wetu wa nashidi hizi, kama ilivyo lengo la kipindi manake, sijui ni sababu gani ambayo imekupelekea kuingia katika fani hii, lakini pia malengo.
Ndio. Naam. Sababu zipo, sababu nyingi, lakini nitahitaja kwa uchache kidogo. Sababu ya kwanza, mimi ni mtu nimekulia kwenye madrasa hizi za kusoma maulidi. Kwa hiyo hayakai sana mbali na masuala haya nashidi na mambo ya kasida kasida. Kwa hiyo nimekulia kule, nikaona kule, baada ya kusikia watu wanasoma nashidi, na mimi nikaona sio mbaya kuingia huko, kwa sababu lengo la kule na huku hali nini sana.
Naam, naam.
Kwa hiyo nikaamua niingie kwenye anashidi pia. Kwa hiyo hii ni kama nimekulia kule kwenye kasida, nikaona sio mbaya kuingia huku.
Okay. Okay.
Ndio hilo ndio sababu ya kuniingiza huku, na nimeona huku hakuna uharamu wowote na hakuna mushkili wowote, kwa hiyo nikaona niingie huku.
Ala. Naam, naam. Uingie huku.
Ndio.
Mashallah. Na kwa malengo gani maana hii ni sababu tumetueleza, lakini malengo labda ni yapi?
Ndio.
Sababu kila mmoja akitaka kufanya jambo anakuwa na malengo yake.
Ana lengo yake, ndio.
Naam, taban.
Malengo kwangu mimi, malengo ni mengi, lakini moja ya lengo kuu anashidi ni Kuelimisha jamii.
Naam.
Na hiyo ndio lengo kuu la Nasheed. Kwa hiyo mimi nimeingia kufikisha ujumbe kwa njia nyingine ambayo ni hii kwa kutumia anashidi.
Kupitia Nasheed.
Kwa hiyo moja katika malengo ambayo nimeingia mimi kufikisha ujumbe kwa jamii, kuwaasa wafanye mema, kuacha maovu. Kwa hiyo moja katika lengo ni hilo.
Okay.
Lakini lengo jingine ni kufikisha kipaji changu mbali, kwa sababu mimi nimekijua nina kipaji, lakini hichi kipaji nikipeleke vipi?
Kuelimisha jamii. Aha.
Wengine anaweza pengine akaingia kwenye nyimbo akaona kipaji chake napeleka huko, lakini mimi nikaona kipaji changu kikuza nikiingize kwenye anashidi.
Nasheed.
Kwa hiyo nikikuza kipaji na kujitangaza zaidi.
Mashallah. Na unakumbuka sijui mwaka gani ambao umeanza kazi hii?
Mwaka nilioanza Nasheed nakumbuka ni mwaka 2019, 19 ndio nimeingia rasmi kwenye Nasheed.
19.
Na
Ala, ni muda mfupi tu takriban. Na si unakumbuka Nasheed ngapi ambazo tayari umeshazitoa kwa muda huu mfupi?
Nasheed zangu
Binafsi.
mimi mwenyewe Nasheed ni nyingi, zinafika hata 12, 15 zinaweza kafika.
Ala.
Ndio.
Okay. Na tayari umeshaziweka pengine katika, unajua sasa hivi dunia inasonga mbele, sio?
Ndio.
Na sio tu kwamba mtu anataka kusikia, lakini pia anataka kuona.
Nataka kuona.
Maanake sikio linasikia, lakini macho yanataka kuthibitisha.
Ndio.
Kuthibitisha kile ambacho kinasemwa, kushuhudia maanake. Sasa sijui kwa upande wako video tayari umeshatoa kwa ajili ya watu?
Kwa upande wangu mimi video tayari nimebahatika kutoa video moja mpaka sasa hivi ambayo ni yangu mimi mwenyewe. Hizo nyingine nimeshirikishwa, zipo nyingi zimeshirikishwa, lakini yangu mimi mwenyewe kama mimi nimetoa video moja mpaka sasa hivi.
Okay. Okay. Nimekuona sana katika nashidi zako unashirikiana sana kijana mmoja anaitwa Katuli, Talib Katuli.
Ndio. Twalib Katuli, ndio.
Sijui kuna ukaribu wowote hapa ama ni urafiki tu?
Twalib Katuli tulikutana kule wapi, ofisi ya Mufti wakati tunasoma.
Mashallah.
Aha, kwa hiyo tukajenga urafiki kule, tukatengeneza pia nini kambi ya Nasheed kule pia tulitoa Nasheed. Kwa hiyo nikawa naye karibu mpaka sasa hivi imekuwa kama ni ndugu yangu.
Ala.
Kwa hiyo kwenye kazi hii nashirikiana naye sana, nakuta kazi yangu mimi yeye yupo na yake yeye mimi nipo.
Mashallah. Okay. Nakuona sana mnashirikiana, nikajua labda kuna ukaribu wa kifamilia fulani hivi.
Hapana.
Kumbe ni urafiki tu ambao umejengeka kutokana na masomo.
Ni urafiki umejengeka na mwingia kama ni udugu sasa hivi. Ndio.
Mashallah. Haya, lakini ni mushidi gani ambaye pengine amekushawishi katika kuingia zaidi katika ifani? Kwa sababu kila mmoja kama tunavyojua anakuwa na, wanasema kwamba ni role model wake, anakuwa anamfuata sana katika ule utendaji wake wa jambo fulani hivi.
Ndio.
Sijui kwa upande wako ni nani ambaye anakuvutia zaidi?
Ndio. Mimi nikisema nikutajie mmoja nitababaika.
Ala, au pengine utakuwa hujawafanyia haki, sio?
Mushidi wote ambao wanalitimiza lile lengo la anashidi moja kwa moja, basi mimi ni role model wao.
Ala.
Aha. Kwa hiyo wapo wengi, sina haja kuwataja wale ambao wameanza na wale ambao sasa hivi wapo wanaofanya kazi ya anashidi vile ambavyo inavyotakiwa, basi mimi hao ndo walionishawishi kuingia kwenye anashidi.
Wapo wengi sana. Ala, hakuna mmoja wapo pengine mmoja ambaye anakupendeza zaidi maana anapofanya, ikiwa ni wa hapa Tanzania ama nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Wapo wengi, yupo Sudi Khafa ambaye ndo nipo naye karibu kidogo, Sudi Khafa, yupo Faisal Heta na wapo na wengine wengine.
Mashallah.
Au ndo kidogo nahisi nipo nao karibu na wanani.
Mashallah. Haya. Ulitaka kujifanya mjanja, hutaki kujibu swali langu, lakini umekuja pale pale kwenye mtego. Asante sana bana.
Asante.
Lakini umewataja baadhi hapo ambao ni nguli, mashallah.
Yeah.
Sasa sijui umeshawahi kushiriki angalau tamasha moja katika yale ambayo wameandaa wao ama ni mengine, mushidi mwingine umeshashiriki eh?
Matamasha nimeshashiriki matamasha mengi. Nimeshiriki matamasha ya Sudi Khafa, ameandaa tamasha la yule kijana wake Abillahi, nimeshiriki.
Oh, mashallah.
Na lipo tamasha la Jabali Khira pia nimeshiriki, na mengine mengine, tamasha la Faisal Heta pia nimewahi kushiriki, la lile ambalo naliandaa kila baada ya kipindi nimeshiriki, na matamasha mengine madogo madogo nimeshiriki pia.
Naam. Okay.
Ndio.
Mashallah. Unaweza kukatajia kidogo angalau baadhi ya nashidi zako?
Na shiriki yangu ya mwanzo inaitwa Madina.
Madina.
Ipo moja inaitwa Madina ambayo ndio ya mwanzo hiyo, nimeingia kwenye nashidi na nimetengeneza nashidi hiyo ya peke yangu inaitwa Madina.
Inaonekana ulipata fursa kwenda Madina ama?
Humo nimeelezea tu kwa ufupi safari ya Mtume, sio kama nimepata fursa.
Mashallah. Ehe. Naam, tayari tumeshafahamu. Ehe, ya pili.
Ya pili ipo nyingine ambayo inaitwa Mateso. Ipo Mateso pia nimeiandaa hiyo.
Kwa hiyo kutoka Madina tumeingia Mateso.
Nimeingia Mateso.
Ehe.
Ndio.
Naam, ehe.
Halafu ipo na nyingine inaitwa Ziwazi.
Hiyo ni yangu, lakini nimeshirikiana na mtu mwingine.
Okay.
Ziwazi. Na nyingine nyingi ambazo kuna nyingine pia nimeshirikiana na mtu ambaye anaitwa Njia za Uovu, ipo. Na nyingine nyingine ambazo kidogo za zamani, kwa hiyo siwezi kuzikumbuka sana.
Sikuzikumbuka kwa haraka. Mashallah. Na shida gani ambayo ungependa, maana unajua sisi hapa pia sio tu watazamaji wetu, lakini hata sisi tunapenda sauti nzuri bwana.
Ndio, ndio.
Na sio tu zile sauti ambazo tayari zimeshaingizwa katika mitambo, katika mashine kutengenezwa, lakini kavu kavu tupatie angalau kidogo beti moja na shida ambayo ungependa kutuwasilishia inshallah.
Ndio. Ipo moja hapo inaitwa Anakungoja.
Anakungoja. Anakungoja nimeiona hivi karibuni nimeitoa.
Ndio, ndio.
Ala, karibu sana.
Kwanza nani kupe pole kwa mazito unayopitia, pili nakupa kongole kupambana usije achia, ila tangu siku ile bado dada kufikiria kumpa ahadi tele, mkirudi utafunga ndoa, zile zako kauli ulotoa dada naishi nazo, hajaficha na siri, hajatoa hajaisambaza bado, na zile zake kauli ulotoa hajaisambaza bado, ameficha na siri, hajatoa hajaisambaza bado, usije kuhadaika na maua ya huko uliko, kamba ikaja katika ukahini na ahadi zako, ni vyema ukakumbuka anakesha kwa ajili yako, usije kumuangusha, utampa kubwa sikitiko, bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala.
Mashallah. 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 Hii sijafuatilia sana nikajua labda nani amekusudiwa, lakini kwa kuisikia tu inawezekana unamwambia kama mwanamke fulani au mume fulani maana ambaye pengine nyumbani anasubiriwa kule na ahli wake, sijui ni kweli?
Naam. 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 Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli. Nimekusudia mwanamume ambaye amekwenda kutafuta, amemwacha binti huko ambaye tayari amekwisha kumposa kwa wazee wake.
Mke nyumbani. Okay. Ni binti bado hajamuoa.
Aha. Ndio, ndio. Kwa hiyo naendelea kumwasa kwamba huko unakokwenda unakwenda kupambana, lakini ujue kama huku umeacha mtu ambaye anakutegemea na anakusubiri wewe kwa ajili ya kuja kufunga ndoa.
Okay.
Kwa hiyo namuasa usije kuhadaika na unayoyakuta huko, kwa sababu huku bado huyu binti anakungoja.
Naam, anakungoja. Maana usije ukaghairisha ile posa ambayo tayari umesha, kwa sababu ya kuhadaika na wale ambao utaona katika safari yako, sio?
Umeshaitoa, ndio. Ndio, ndio.
Mashallah. Haya, shukrani sana. Na hiyo bila shaka inampa hamasa kijana ambaye anahitaji kufanya jambo hili la ndoa, lazima apambane, sio? Lazima apambane katika kutafuta, kwa sababu anategemewa, na pale utakapokuwa tayari umeshamiliki nyumbani utaendelea kutegemewa zaidi, kwa sababu inawezekana Allah akakujalieni kizazi na kikahitaji mahitaji mbalimbali.
Ndio, ndio.
Lazima kwa hiyo upambane katika njia za halali ili kuhakikisha kwamba familia inasonga mbele na kupata yale mahitaji na kuacha kudhalilika, kuombaomba kwa yale mambo ambayo inawezekana kabisa yako ndani ya uwezo wako wewe ukiwa ni mume bila shaka.
Ndio, ndio.
Mashallah. Na sijui kuna ushirikiano wote katika nashidi hii?
Nashidi hii nimesoma mimi kama mimi, lakini ipo video ambayo nimewashirikisha, ni akiwemo ni mmoja huyu ni Katuli ambaye amecheza kama mtu ambaye ndo namfikishia ule ujumbe.
Ala. Okay, ndio.
Lakini nashidi nimesoma mimi kama mimi.
Oh, mashallah. Basi naomba sana tupate kuifuatilia nashidi hii ya Anakungoja, ili kwa wale vijana mbalimbali ambao tayari inawezekana wameshapeleka posa sehemu, basi wafahamu hili, na kwa wale ambao bado hawajafanya hivyo lakini wana malengo, basi wafahamu kwamba wanasubiriwa inshallah, sababu wanawake wapo wengi sana wanatusubiri sisi. Kwa hiyo na wao pia vijana wapate ujumbe huu kupitia nashidi hii ya Mahad. Bado Anakungoja, tuifuatilie nashidi hiyo inshallah, na baada ya hapo tutaendelea.
Anakungoja, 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 anakungoja. Kwanza nani kupe pole
Kwa mazito unayopitia, pili nakupa kongole, kupambana usijeachia, ila tangu siku ile bado dada kufikiria kumpa ahadi tele, ukirudi mtafunga ndoa. Zile zako kauli unotoa dada naishi nazo, hajafanya kiburi kuziua na picha zako anazo, na lile wazuri alopewa anakutunzia bado, ameficha na siri hajatoa hajaisambaza bado. Usije kuhangaika na maua ya huko uliko, kamba ikaja katika ukahini na ahadi zako, ni vyema ukakumbuka anakesha kwa ajili yako, usije kumuangusha, utampa kubwa sikitiko. Maana bado bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala, bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala. Subira ina mipaka, ila dada amevumilia. Wangapi wamemtaka, wote hao kawapotezea. Moyo kikubwa kichaka, ameficha yalomkutia, na kama angelitaka basi sasa wana analea. Amekutunzia pendo kwa kule kufuata sheria, mdogo mdogo mwendo kakubali kukusubiria, kaficha wake urembo, karizika kunyosha njia, usijifanya uchibo wa vijana wasojielewa, usije kuhadaika na maua ya huko uliko, kamba ikaja katika ukahini na ahadi zako, ni vyema ukakumbuka anakesha kwa ajili yako, usije kumuangusha, utampa kubwa sikitiko. Maana bado bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala, bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala. Ametulia, anavumilia, utaporudia muje funga ndoa. Ametulia, anavumilia, utaporudia muje funga ndoa. Maana bado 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 anakesha kwa dua na sala, bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala.
Naam, mashallah, mashallah, anakungoja ni Mahad akiwa naye kwa mbali hivi anaonekana Talib Katuli kama alivyosema hapa, ule ukaribu wao wa kiurafiki na kiutendaji, kwa sababu watu wenye fani moja wanakuwa karibu zaidi katika utendaji wao na ushirikiano wao unakuwa ni mkubwa zaidi. Mashallah, shukran sana. Na jamii imekuitikia vipi? Kwa sababu kabla ya wale wafuatiliaji wako washabiki, bila shaka utakuwa unafanya utafiti fulani ambao wewe mwenyewe utakuridhisha na utakupa angalau njia fulani kwamba jamii imenikubali kwa kiasi fulani hivi katika utendaji wao, na inakupa hamasa sasa ya kuweza kuongeza juhudi inshallah. Naam, sijui kwa upande wako unasemaje katika mapokezi ya jamii?
Jamii imeniitikia ingawa sio sana, lakini bado naona mafanikio kwa sababu nilipotoka na sasa hivi nilipo imekuwa kidogo tofauti. Kwa hiyo jamii imepokea, inasikiliza Nasheed zetu, na kunapigiwa simu, umefanya kazi nzuri, umefanya hivi, umefanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo mwitikio upo, ingawa si mkubwa sana, kwa sababu munshidi sasa hivi ni wengi na wanafanya vizuri.
Okay. Mashallah.
Aha, kwa hiyo mwitikio upo, lakini sio mkubwa sana.
Okay. Na umezungumza mafanikio hapo, sijui mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi kwa muda huu wa miaka kadhaa hivi umeyaona?
Ndio. Mafanikio yapo. Mafanikio kwanza, ukija kwenye lengo kuu, lengo kuu ni kuiasa jamii na kuacha maovu. Kwa hiyo yapo, kwa sababu nashidi zinatoka, ujumbe unafika, watu wanapigia simu, bwana, hapa umetengeneza kitu, hapa umeongea kitu.
Naam.
Kwa hiyo nahisi ujumbe utakuwa unafikia watu. Kwa hiyo mafanikio ya kwanza ni hayo, lakini mafanikio mengine unajulikana, unakutana na watu kama hivyo.
Okay.
Mimi nimekutana na Katuli, tumetengeneza udugu, kuna connection pia nazipata.
Naam, naam.
Aha, kwa hiyo pia kuna upande wa chochote ambacho napata, pengine kama kutengeneza nashidi, zipo nashidi za mahafali, zipo nashidi za unaweza kutengeneza nashidi za harusi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo mafanikio ni hayo, unaweza kupata chochote kupitia kazi hiyo.
Okay. Nimekufuatilia kidogo Sheikh wangu Mahad.
Naam.
Nikaona kwamba inaonekana pia una kipaji cha kuimba mashairi, cha kusoma mashairi.
Ndio, ndio. Ndio.
Sijui ikoje hii siri?
Ni kweli, na hiyo ndio kazi ambayo nimeingia mwanzo kuliko nashidi.
Ala.
Aha, yani mimi asili yangu ni mtunzi, ni mtunzi wa mashairi.
Okay. Okay.
Aha, kwa hiyo huku kama nimeingia baada ya kunini kule nikaingia na huku, lakini asili yangu ni natengeneza mashairi, lakini pia naimba mashairi, kwa sababu kuna wengine wanaweza kutunga lakini hana uwezo wa kuimba, ila mimi natunga na na uwezo wa kuyaimba mashairi.
Mashairi. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ni fani yangu moja katika fani.
Na hii ni kipaji tu ama ni urithi pengine?
Ndio. Hiki ni kipaji, kwa sababu sikusoma popote kwamba nikaa darasani nikasoma kwamba mashairi yanaandikwa hivi, yanaandikwa hivi.
Ni kipaji eh? Eh.
Ni kipaji ambacho mimi mwenyewe nimekiona tu kwamba kimetokea, naweza kutengeneza mashairi pengine kwa kuyasikiliza ya watu wengine nikaona haya anapanga hivi hivi na ndio ikawa hivyo.
Okay, ukaona.
Kwa hiyo ni kama kipaji tu kimetokea, kwa hiyo nipo nacho.
Ah. Ala, mashallah.
Aha.
Unajua kusoma shairi ni kipaji, na kabla kusoma kuandika pia ni kipaji.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni tofauti kabisa na yule ambaye anakuja tu hafla anasema kwamba nami nataka kuwa ni mshairi. Inakuwa ni shughuli kidogo.
Ndio, ndio. Sana.
Lazima upate watu wa kuongoze, lakini wakati mwingine unaweza kupata miongozo usifanye vizuri sababu ni kipaji.
Wa kuongoza, ndio. Ndio.
Inawezekana kile kipaji hauna. Kwa hiyo mashallah ni jambo kubwa sana. Lakini sasa tuje katika ushirikiano sasa. Tumemtaja hapa kijana wetu mashallah mnashirikiana vizuri, lakini kuna munshidini wengi sana kama ulivyosema hapa Zanzibar sasa hivi.
Ndio.
Ushirikiano wenu ukoje katika kulikuza hili jambo?
Ushirikiano ni mzuri, naweza nikakwambia katika mushidi ambao nimesoma nashidi nyingi za kushirikiana kuliko zangu mimi mwenyewe, basi mmoja wapo ni mimi.
Aha.
Kama utaweka 10 bora ambao wanachipukia ama wanajulikana, basi mimi katika 10 bora hizo nipo.
Ala.
Aha, ingawa nashirikiana sana na wale wa chini, kwa hiyo zinakuwa hazipati promo sana, lakini ni mtu ambaye anashirikiana sana na watu wengine.
Okay.
Nimeshirikiana na mushidi wengi hapa Zanzibar.
Mashallah. Kwa hiyo unahisi kwamba ushirikiano wako bado, ushirikiano wako kwao bado unahitajika zaidi.
Aha. Unahitajika sana. Aha, unahitajika sana.
Okay. Haya, shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kumbuka kipindi hewani ni Nasheed Zetu. Tuko naye hapa kijana wetu Mahad akiwa anatuelezea mengi sana yanayohusu ile kazi ambayo anaifanya yeye katika kuelimisha jamii, halikadhalika kuweza kuelekeza jamii namna gani bora kabisa kufanya ili kuwa katika mstari ulionyooka kama ilivyo kawaida kwa munshidun mbalimbali, ikiwa haya ndiyo malengo yao, na kila mmoja pia pengine anakuwa na malengo yale hususia, maana haya ni umumia, lakini kuna wengine wanakuwa na malengo binafsi ambayo bila shaka ni mazuri pia, na alhamdulillah katika hayo wanasema kwamba tayari mafanikio yanaanza kuja, sababu kila siku wanasema kwamba mambo yanakuwa yanakuja kidogo kidogo, sio?
Ndio, ndio.
Yanaanza kuchipuka kidogo kidogo, na hatimaye basi unapata mafanikio yaliyokuwa makubwa zaidi. Na sasa Mahad, tujue kitu kimoja sasa. Unajua kuna munshiduna mbalimbali hapa Zanzibar, na wanasema kwamba ukitaka kupata hatua fulani hivi katika jambo, lazima uwe karibu na wale ambao tayari wameshapiga hatua zaidi.
Ndio, wenye shughuli wenyewe.
Wenye shughuli wenyewe wanasema wenye ukumbi.
Ndio, ndio.
Wenye ukumbi. Sasa si una malengo gani ya kushirikiana na watu wakubwa kama hawa ambao tayari wametangulia muda kidogo, tofauti na wale ambao mmekuja hivi karibuni?
Ndio. Wengine ambao wengine wapo nishashirikiana nao, lakini Yapo malengo yao ya kushirikiana, natamani sana kushirikiana nao watu ambao wamepita, kwa sababu ndo nahisi pia watanishika mkono katika njia ambayo mimi nataka nifikie huko.
Mashallah. Okay.
Kwa hiyo malengo yapo, wengine nimewasiliana nao. Kwa hiyo malengo yapo ya kushirikiana nao.
Ala. Na si unatumia studio gani katika kurekodi Nasheed zaidi?
Studio mimi natumia studio zote ambazo naziona kazi zake ziko safi, lakini kwa sasa hivi sana natumia Luheta Record.
Ala. Okay, mashallah. Kwa hiyo Luheta iko vizuri zaidi.
Luheta kwa sasa hivi naona iko vizuri zaidi,
Kwa upande wako unaona kwamba iko vizuri, mashallah.
naiona iko vizuri zaidi.
Inafanya kazi vizuri. Aya, shukrani sana. Basi kwa vile unatumia ya Luheta, ni kuombe pia kwamba au ni muombe pia Luheta, maana najua anatufuatilia Faiz Luheta, kwamba inshallah akushirikisha angalau katika Nasheed yake moja, au unasemaje katika hili?
Ndio.
Hili ni ombi maalum nampelekea, lakini hata
Utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu moja katika malengo yangu ama tukusema pengine ni ndoto zangu ni kusoma naye.
ala okay. Ala.
Ingawa ni mtu mwenye pirika nyingi, mwenye mambo mengi, nimwambia tulia madi, tulia madi, utafanya kazi.
Lakini inshallah
Kwa hiyo kama umemwambia itakuwa umenisaidia sana.
ala. Basi inshallah kupitia kipindi hiki ya Faiz Luheta, na kuomba sana kijana wangu huyu umuingize katika Nasheed angalau moja inshallah, inshallah kwamba pirika zako ni nyingi, lakini kupitia kipindi hiki maalum ambacho kinafuatiliwa na watu wengi, basi nafikisha ombi hili kwako kwa ajili ya kijana wetu na vijana wetu mbalimbali mashallah, ambao tayari kama nafahamu kwamba anashirikiana na vijana wetu mbalimbali tofauti, lakini inshallah na hawa vijana ambao wengine wanaendelea hapa wanachipukia chipukia, tushirikiane. Ipo siku nami nitaomba ushirikiano wake, maana unajua sisi watangazaji wa vipindi kama vya Nasheed pia tunakuwa hatimaye tunapata hamasa ya kuingia, sio?
Ndio, ndio.
Siku moja nitakuomba pia tushirikiane Sheikh katika Nasheed. Unasemaje katika hili?
Inshallah hamna shida, hamna shida. Mimi katika mtu ambaye napenda sana kushirikiana na murshidi basi ni mimi huyu hapa. Kwa hiyo hamna shida.
Lakini unaniona nitaweza? Nitaweza lakini
Sauti madhali unayo ya kuimba, ya kuongea, basi na ya kuimba inshallah utaiweza.
Nitaiweza.
Utaiweza. Hamna shida.
Inshallah tutatoa angalau Nasheed moja kwa ajili ya kuipongeza Istiqama Swahili TV ya kwanza kabisa, kwa sababu inafanya kazi kubwa na nyingi kubwa nyingi sana ambazo zinaifikia jamii moja kwa moja za kidawa, lakini pia vipindi kama hivi Nasheed ambavyo inasababisha watu kupata burudani na elimu na hikma pia kupitia kazi hizi za sanaa ama Nasheed kwa ujumla. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukuomba usubscribe channel yetu, lakini pia ushare, lakini hali kadhalika kuweza kulike na kucomment kama utakuwa na maoni yote unaweza kutuachia hapo na tutaweza kuyafanyia kazi inshallah, ili kuweza kudumisha lakini pia kuimarisha zaidi kanati yetu na kuweza kusonga mbele zaidi. Sasa katika kukamilisha kipindi chetu Mahad, kuna Mahad na Mahad. Sasa huyu ni kijana Mahad, una ushauri gani kwa munshidun mbalimbali, wale ambao tayari washasonga mbele zaidi, lakini pia na wale wadogo wadogo katika kazi ya Nasheed?
Ndio. Ndio. Mimi ushauri wangu mkubwa ni kuangalia malengo ya Nasheed. Kwa sababu sasa hivi limezuka wimbi la vijana wengi wanaingia kwenye Nasheed, lakini mtu anaingia kwenye Nasheed hajui lengo la Nasheed. Kwa hiyo anaingia kwa malengo mengine. Kwa hiyo mimi ningewashauri mtu ambaye anataka kuingia kwenye Nasheed basi awafate wale ambao pengine wameingia kwenye Nasheed na wanajua malengo ya Nasheed.
Naam, naam. Okay.
Kwa hiyo hilo pia litawasaidia wao kuingia kwenye Nasheed na kujua malengo ya Nasheed kuyafuatilia. Mimi ningewashauri murshidi ambao wanaingia kwenye Nasheed wafate malengo ya Nasheed.
Naam, naam. Okay.
Ushauri wangu mimi ni huo.
Mashallah. Shukrani sana kwa ushauri huo. Tumesikia hapo kwamba una kipaji cha kusoma mashairi na umesema kwamba ndio asili yako, sababu umeanza kabla ya hata hii Nasheed.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tupate angalau beti mbili inshallah, tujue kwamba tuhakikishe kwamba ni kweli kwamba Mahad ipo vizuri katika mashairi. Angalau beti mbili tatu inshallah. Karibu sana.
Bahati haina kwao popote inathibiti, ili niwe na upeo na subiri sipati. Moyo nimesema nao isipokuja sijuti. Bahati haina kwao popote inathibiti.
Naam.
Cheka unapoipata lakini usifuje, huenda mbele itaja kama paka cha ivuje. Tambua ukiifuja mbele huenda isije.
Allah.
Bahati haina kwao popote inathibiti.
Mashallah.
Nafikiri inatosha.
Haya, bahati haina kwao popote inathibiti. Unaniruhusu kidogo nitie sauti hapa?
We mwenyewe tu, we mwenyewe.
Bwana.
We mwenyewe tu.
Bwana, naogopa. Unajua unapokuwa na walimu kama hivi inakuwa yule mwanafunzi anakuwa anatetemeka kidogo hivi, kwa anakuwa hajiamini sana katika kufanya jambo mpaka apate miongozo zaidi inshallah. Basi tunashukuru sana kabisa Mahad kwa ushirikiano wako nasi hapa, lakini pia kwa ujio wako, alkadhalika kwa kuweza kutoa kile ambacho Allah amekujalia katika fani, sababu hii ni fani na ni kipaji. Kwa hiyo si watu wote ambao wanajaliwa fani ama vipaji kama hivi, lakini kwa wale ambao au kwa wewe ambaye umejaliwa, alhamdulillah tunapata kuchota hikma, elimu kupitia wewe, lakini pia kuweza kufanyia kazi ule ujumbe ambao unautoa katika nashidi hii inshallah. Tunasema kwamba kwa hapa hatuna la ziada, ila tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na ufuatiliaji wako mpenzi mtazamaji wetu, na pia tunakuomba usubscribe channel yetu, lakini pia kulike, hali kadhalika kushare kwa wengine kwa ajili ya kuweza kupata khairi mbalimbali, vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa katika Istiqama Swahili TV. Mimi hapa nimekuwa naye Mahad, lakini pia naam taban Mahmud Hassan Ali, lakini kwa jina moja ni Mahad, hasa katika upande huu wa Nasheed. Lakini mimi hapa ni Said bin Musa, bado sijakuwa na jina la umaarufu, lakini kwa sababu sijaingia katika Nasheed, sio? Lakini inshallah tuendelee kufuatiliana katika vipindi mbalimbali hapa Istiqama Swahili TV, na kutakia kila la kheri na usikivu mzuri kabisa, ufuatiliaji mzuri kabisa wa vipindi ambavyo vinaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.